Kwanza Mama Lyimo, pole na heka heka za kampeni na uchaguzi kwa ujumla.
Asante.
Naliona tabasamu la ushindi.
Pamoja na kutoka.
Unajisikiaje na hali yako kwanza?
Kwa kweli najisikia vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna jambo jema kama kupambana na kitu alafu ukashinda, na hamna kitu kibaya kama kushindwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha hili. Naamini sio mimi mwenyewe kwa sababu nguvu ya wagombea ilikuwa kubwa, na ukizingatia kwamba nilikuwa mwanamke peke yangu na wanaume wanne, kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Umekuwa ni uchaguzi wa aina gani kwako kama mwanamke pekee ukikinzana na wanaume, umesema wanne?
Kwa kweli uchaguzi huu mimi niseme, uchaguzi ni hesabu, uchaguzi ni campaign team. Kwa hiyo nilikuwa na campaign team nzuri iliyokuwa inaongozwa na wanaume na wanawake, walinisaidia sana na ninapenda kuwashukuru sana. Kwa hiyo kampeni yangu ilikuwa nzuri, haikuwa na lugha za kikejeli, lugha za kihuni, pamoja na kwamba mimi nilifanyiwa propaganda, lakini sikujali, nilisonga mbele nikijua kwamba nina uthubutu na ninaweza kulipeleka hili baraza mbele.
Una uzoefu kwenye siasa ukishiriki katika nafasi mbalimbali kwenye chama, lakini pia kuongoza wananchi. Wana Chadema hasa ambao wanalitazama baraza la wazee kama baraza muhimu kwenye chama, wategemee baraza la aina gani la uongozi?
Wategemee baraza lenye viwango, wategemee baraza ambalo litaenea, yani litafanya kazi. Na nimekuwa mwenyekiti katika kipindi mwafaka, kipindi ambacho kwa mara ya kwanza kumekuwa na mabaraza katika ngazi ya kanda. Kwa hiyo majukumu yangu mengi yataenda kwenye kanda. Kwa hiyo viongozi wa kanda ambao pia ni wajumbe wa kamati tendaji ya baraza taifa watakuwa sehemu kubwa ya kunisaidia na kuhakikisha kwamba taarifa zozote zinazotoka huku juu zinaenda chini, tofauti na siku za nyuma ambapo ilikuwa kutoka mkoa moja kwa moja taifa. Kwa hiyo hilo ni jambo hilo ambalo ninalifurahia sana.
Ni kipi hasa ambacho unahisi kimempa Suzan nafasi ya kuwa mwenyekiti na kuwapiku wengine hasa hiyo miamba minne?
Kubwa nadhani ni uzoefu wangu katika chama, ukizingatiwa kwamba nimekaa kwenye chama hiki takribani nusu ya umri wangu, miaka 32 nimekaa kwenye chama sana, miaka 64. Kwa hiyo uzoefu huo, lakini pia katika kushika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Utakumbuka kwamba pamoja na kwamba nilikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nimekuwa mjumbe wa Bunge la Dunia kwa takriban miaka 15. Kwa hiyo nafasi hiyo, uzoefu wangu, lakini pia nilichokisomea, niko na masters ya umahiri katika masuala ya saikolojia, lakini vile vile nina diploma katika ushauri au unasihi kwa maana ya counseling, lakini pia nina degree ya kwanza katika ualimu na siasa. Kwa hiyo ukichanganya hivi vyote unanikuta mimi Suzan nina uwezo wa kushirikiana au kuhusiana na watu wengi, lakini pia nina cheti ambacho nilipata katika chuo cha diplomasia. Kwa hiyo haya yote yananifanya mimi niwe kama nilivyo, lakini kubwa zaidi kwa kweli nimeishi na watu kwa uzuri. Mimi sidhani kama nina baya sana na mtu, pamoja kwamba mimi sio malaika, lakini nimekuwa hivi. Kwa hiyo ninaamini wameniona kwa sababu ukizingatia wajumbe wangu wengi wanaotoka mikoani wengi ni wapya, labda wengine walikuwa hawanijui, lakini nashukuru wananijua pia kwa sababu ya haya ambayo nimeyasema, wamekuwa wananiona. Kwa hiyo hata wengine walikuwa siwajui, lakini wanasema mama, ulifanya hiki, ulikuja kwetu. Kwa hiyo hiyo nayo imenisaidia kunibeba, lakini pia sera yangu au ilani yangu ya uchaguzi ambayo kimsingi inaangalia maono yangu ni nini kwenye baraza. Nimewaambia ninatamani nipate baraza ambalo tutakuwa na semina mbalimbali kwa wazee ambayo itawafundisha zaidi masuala ya unasihi, masuala ya ushauri na utatuzi wa migogoro ambao ndio jukumu letu kubwa kama baraza.
Rushwa haikuwa taarifa njema sana, hasa ikitajwa kuhusika katika chaguzi mbalimbali za chama chenu. Umekutana nayo katika huu mchakato wa uchaguzi mzima mpaka mnamaliza kupiga kura?
Kwa kweli mpaka ninapozungumza hapa sijapata taarifa kama baraza la wazee kulikuwa na hilo, lakini kama umesikia utaniambia. Lakini mimi naamini katika kampeni yangu tumefanya kazi ya kupiga simu, watu walikuwa wanakesha kupiga simu na kukutana na watu.
Kwa maana hiyo wajumbe hawakupewa pesa za pembeni, bwana mjumbe, ukifika Dar es Salaam nichague Mama Suzan.
Hapana, kwa sababu sikuwa na timu ya kubwa ya kusema kwamba inanibaka, kwa sababu kwa kweli labda of course kampeni ni pesa, lakini pesa za namna gani? Kwa mfano kutengeneza vipeperushi ni kazi, lakini pia usafiri wa hapa na hapa kwa wajumbe wangu wa timu, kampeni timu yangu ni pesa, lakini hizo sio rushwa. Lakini pia mahali pengine unywe soda, unywe maji, hivyo.
Lakini kusema kwamba unampa mtu hela kabisa hivi, hapana.
Kwa mara ya kwanza BAZECHA inaongozwa na mwanamke. Ni BAZECHA ambayo imekuja mpya ya kuongozwa na mwanamke. Tutarajie uimara wa aina gani wa huyu mwanamke ambaye anaiongoza BAZECHA panapo majaliwa kuanzia leo?
Ya kwanza niseme tu kwamba wanawake tulionekana kwamba hatuwezi kuongoza huko nyuma kwa sababu ya mfumo dume. Lakini kadri siku zinavyokwenda wanawake, watu wanaanza kuwakubali wanawake. Lakini sisi wanawake tunapokuwa viongozi, tunafanya kazi zaidi ya wanaume. Tunafanya kazi mara tatu ili ile dhana, kuondoa ile dhana kwamba wanawake hawawezi. Kwa hiyo unajikuta tunafanya mara mbili au mara tatu ili tuonekane kwamba tumefanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wategemee kwamba tutafanya mabadiliko makubwa sana, hasa ukizingatia anazungukwa pia na wanaume. Kwa hiyo tuna mwanamke mmoja kitu na wanaume wanne ambao naamini watatusaidia sana.
Kwa jina naitwa Hamud Said Mohamed, nilikuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kutoka Zanzibar BAZECHA. Kwa kweli nashukuru kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na tuligombea watu wawili kutoka Zanzibar, mimi na Mheshimiwa Mohamed Ayubu, lakini kwa bahati nikaibuka mshindi kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo nashukuru na wapongeza sana wana BAZECHA kwa kunipa ushindi mkubwa. Kwa hiyo
Ni kipi cha ziada ambacho alikuwa nacho Hamud mpaka akaweza kushinda kwa ushindi mnono kiasi hicho?
mimi ni ile sera yangu ambayo nimeitoa, kwa sababu ni mara ya mwanzo kugombea nafasi hii, lakini nilikuwa na sera nzito ya kuwawezesha wazee kufikia hatua ya kutambulika ndani ya chama zaidi na kutambulika ndani ya nchi hii ya Tanzania kwamba Chadema ina wazee ambao wana uwezo wa kufanya kazi zao za kisiasa na pia wana uwezo wa kufanya kazi nyingine ambazo zinahitajika kama ushauri na mambo mengine. Kwa hiyo hicho ndicho kilichowavutia watu mpaka wakaniweza kunichagua kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar.
Zanzibari wategemee baraza la wazee wa Chadema lenye mvuto wa aina gani au litakalofanya kazi kwa namna gani chini ya uongozi wako?
Wazee wa Zanzibar wategemee kwamba baraza la Chadema Zanzibar litakuwa na mvuto wa hali ya juu, kwa sababu sisi sote ni watendaji na tunajua siasa za Zanzibar. Sisi ambao tumechaguliwa tunajua siasa za Zanzibar. Kwa hiyo tutafanya siasa na watavutiwa na siasa zetu na watajiunga na chama kwa wingi Zanzibar.
Umesema unazijua siasa za Zanzibar na mnazijua siasa za Zanzibar. Bila shaka nyinyi mna jukumu kubwa la kuweza kuwasaidia vijana, lakini pia chama kiweze kufanya vizuri katika uchaguzi, hasa uchaguzi ambao ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ni kwa namna gani ambavyo utakwenda kukisaidia chama kwa upande wa Zanzibar kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Mimi nitakisaidia chama kutokana na mazingira ya visiwa vya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ina vyama viwili vikuu sasa hivi. Ina CCM ambacho ni chama tawala, ACT ambacho ni chama kikuu cha upinzani. Lakini ushawishi wetu wa Zanzibar kuenda kwenye uchaguzi mkuu, tutafanya ushawishi, tutafanya siasa Zanzibar mpaka tuhakikishe kwamba Chadema imechukua majimbo kule Zanzibar.
Majina yangu naitwa Shabani Madede. Nilikuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti Baraza la Wazee Tanzania Bara. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wajumbe wameniamini, wamenichagua kwa kura nyingi sana.
Ulikuwa peke yako katika kinyang'anyiro hicho.
Na
Unadhani siri hasa ni nini? Watu walikukimbia au ni kitu gani hasa kimekufanya ukaweza kuwa peke yako katika kinyang'anyiro hicho?
hapana, mimi ninaamini katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana Mwenyezi Mungu alitaka hii nafasi niipate. Kwa hiyo ili niipate sahihi asipatikane mtu mwingine. Kwa nilijaza fomu nikawasilisha kama ninavyowasilisha, lakini baadaye kujikuta mpaka siku ya mwisho, siku ya usaili, jina la Shabani Rafaeli Madede. Kwa hiyo hakuna miujiza yote iliyofanyika isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Wajumbe, pamoja na kwamba ulikuwa peke yako, bila shaka palikuwa na ukinzani mkubwa pia wa kutaka kujua utatufanyia nini kipya. Ni kigingi gani hasa utanacho kwa wajumbe?
Wajumbe waliuliza maswali ya kutaka kujua uwezo wangu na ni namna gani ambavyo ninaweza nikalisaidia hili baraza. Hakika na mimi niliwaambia uwezo wangu, shughuli ambazo nimeshazifanya na nyadhifa mbalimbali ambazo nimeshazishika kwenye chama na nje ya chama. Kwa hiyo nalo likawavutia wajumbe mpaka wakaamua kunichagua.
Sifa ipi ya kipekee ambayo unaamini imempa Madede nafasi ya kuweza kuaminiwa na wajumbe na kupewa kura za kutosha, pamoja na kwamba alikuwa peke yake tu?
Uwajibikaji, subira na utulivu.
Umesema uwajibikaji, subira na utulivu.
Wewe ni mzee, kesho kutwa chama kinaelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 21 Januari hii. Unadhani subira inahitajika kwa kiasi gani kuweza kushinda na kufanya uchaguzi vizuri hiyo Januari 21?
Jambo lolote ukiliendea ukiwa na subira utalifanya vizuri kuliko kuwa na jazba. Kwa hiyo ninaamini mimi kama mshauri na mtu ambaye sana nimepita kwenye nafasi za kiutendaji, tutashiriki au nitashiriki kulishauri baraza kuhakikisha wagombea wanapatikana na wengi wao wanatokana na wazee au wenye umri wa kati.
Mimi naitwa Eliakim Maki kutoka mkoa wa Arusha, ni mwenyekiti baraza la wazee. Leo hii tumehitimisha uchaguzi wa baraza la wazee ngazi ya taifa, na nilisimamia uchaguzi huu kama mwenyekiti wa kikao. Ninashukuru Mungu kwa sababu tumemaliza uchaguzi salama. Uchaguzi haukuwa na shida, uchaguzi umeenda vizuri, tumewapata viongozi wazuri wenye vision nzuri, wenye maono mazuri. Tunaelekea kwenye uchaguzi ngazi ya taifa kwa upande wa chama sasa. Kwa hiyo nakushukuru sana. Mimi sina maneno mengi, manake hapa tumekesha.
Poleni sana. Kiujumla joto la uchaguzi lilikuwaje? Maana tumeona kwa vijana kuna rabsha rabsha za hapa na pale, wazee nyinyi ilikuwaje?
Wazee ni hazina. Sisi hatukuwa na shida yoyote. Sisi wazee tumefanya uchaguzi wetu kistaarabu, hatukufokeana, tumemaliza vizuri na tunamshukuru Mungu.